Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeshika hatamu katika mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ya Denis Nkane kutokea Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu tumepata taarifa ambazo zinamhusisha yeye. Kimsingi ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii na akiwa amechukuliwa be serious kwelikweli kwa mfumo ambao binafsi ameufanya umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Moja kati ya winga ambaye tumeshuhudia ubora wake, Wonder Kid ambaye amekuwa akifanya vizuri kipindi kile cha kocha Nasreddine Nabi. Tumeshuhudia kabisa alikuwa anaingizwa kila time, lakini pia licha kuwa amekalishwa bench kwa muda mrefu, tumeshuhudia uwezo wake Mapinduzi Cup, uwezo wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, hata kama amekaa bench, lakini pia Mapinduzi Cup waweza kuitumikia kiipasavyo, lakini pia kile ambacho amekionyesha ni dhahiri shahiri kabisa ana deserve kufanya vizuri na kuendelea kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu kabisa hili ni dirisha dogo la usajili ambapo as soon as possible litaelekea kutamatishwa, huku tukiwa tumebakiwa na siku mbili tu za kutamatisha, na leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 na tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tutatamatisha dirisha dogo la usajili. By the way, nimepata taarifa kubwa ambayo imekuwa kitrendi ikionyesha kwamba taarifa ambayo ikionyesha Denis Nkane huenda akatimuliwa katika dirisha dogo la usajili. Hii ni mara baada ya taarifa kuzuka huenda akatolewa kwa mkopo katika timu mbili, nikizungumza Dodoma Jiji na Coastal Union. Pengine ni mtazamo utakuwa ni fursa kabisa kubwa, labda pengine umeona anafaa na kuna baadhi ya msimu pengine huenda anaenda kuitamatishia akiwa Dodoma Jiji ama Coastal Union. Ni taarifa kubwa kwelikweli, na asubuhi nishakusha kukupa stories kubwa ambapo ikionyesha Ngushi yeye kimsingi huenda akatolewa katika dirisha dogo hili la usajili ambazo tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko fit karfit.